A'udhu billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Tukiwa katika mwendelezo wa kipindi chetu kinachomzungumzia Al-Imamu Al-Baqir, siku za mazazi yake. Al-Imamu Al-Baqir, kama tulivyotanguliza kusema kwamba ni muujiza, na hii ni kulingana na mafunzo aliyotuachia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na utabiri wake wa kuzaliwa mtoto huyu ambaye atakuwa ni kizazi katika kizazi cha Al-Imamu Al-Hussein alayhi afdalu salatu wassalam, kwamba atakuja ataichimbua elimu kwa mchimbuko ulio sahihi, ataibobea elimu ubobezi ulio wa ndani zaidi. Huyu anazaliwa katika siku ya tarehe 1 ya mwezi wa Rajab mwaka wa 57, anakuja anakuwa ndiye mistaki na sababu ya kusadikika kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anapokutana na Jabir ibn Abdullah. Al-Imamu Al-Baqir unaweza ukamsoma ukamuona ni bahari katika zile bahari za Ahlul Bait, ambapo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ili kuweza kusalimika ewe mwanadamu, ili uweze kupita kwenye matatizo mbalimbali hapa duniani na akhera, unatakiwa ushikamane nao, akisema kwamba Ahlu Baiti wangu ni mfano wa safina, mathalu ahli baiti fikum kamathali safina, mfano wa ahli baiti wangu kwenu nyie ni kama mfano wa safinati Nuh, mfano wa jahazi la Nabiullahi Nuh. Man rakibaha naja, atakayepanda jahazi hili la Ahlul Baiti atakuwa ameongoka, atakuwa ameepukika na gharika. Na ambaye atakayejiepusha akatakhalafu akaenda tofauti na Ahlul Baiti wake ambaye ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi ataangamia, gharika, atazama na atapoteza uhai wake. Na hii ni mifano iliyo hai inayotufundisha kwamba sisi ni jinsi gani tunatakiwa tushikamane na Ahlul Bait wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam, akiwa miongoni mwao ni Al-Imam Al-Baqir alayhi afdalus salati wassalam. Al-Imam Al-Baqir anapoelezea elimu waliokuwa nayo Ahlul Bait, akimwelezea moja wa wanafunzi waliokuwa wakisoma kwake yeye akiitwa Al-Hakam ibn Utaiba, anamwambia sharriqa, akiwa na mwenzake anamwambia sharriqa wa ghariba, nendeni mashariki na nendeni magharibi. Lan tajida ilman sahihan illa shay'an yakhruju min indina ahlul bait, hamutopata elimu iliyo sahihi ukienda magharibi mashariki, ila itakuwa ni sehemu katika elimu iliyotoka kwetu sisi Ahlul Bait wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tunaporejea mafunzo ya Waislamu na maulamaa mbalimbali wanaojaribu kutufikishia ujumbe ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au kututafsiria yale ambaye Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha, unakutana na vitu vingine ambavyo huenda vikawa ni sehemu ya kuanzisha maswali, sehemu ya kuuliza. Miongoni mwa mambo ambayo yanaweza yakaleta maswali ni kauli ya mmoja wa maulama akisema kwamba Imamu al-Baqir ambaye Bwana Mtume anasema anaichimbua elimu, anabobea katika elimu ubobezi wa ndani kabisa, anasema kwamba mtu huyu lam yablugh fil Qur'ani darajat Ibn Kathir, hakufikia kwenye Qur'ani ile elimu aliyofikia Ibn Kathir, au hakufikia wala fil fiqhi darajatu Ibn Zanad, wala hakufikia kwenye fiqhi kiwango alichofikia Ibn Zanad, au hakufikia katika kuhifadhi hadithi kama alivyofika daraja Ibn Qatada. Hizi zote ni sehemu katika kudhoofisha daraja na makamu walizopewa Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam, na aliyokuwa nayo Al-Imam Al-Baqir alayhi afdalu salat wassalam, kama utabiri wa Bwana Mtume ulivyokuwa unasema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.